Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari ambazo zimetufikia kutokea Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Utekelezaji wa kuondoa wafanyabiashara wadogo aina ya machinga katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam imefanyika hii leo tarehe 31 ya mwezi wa 10 2021, na hili ni ibada ya agizo ambalo lilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kuhusiana na machinga kuondolewa katika mitaa ya Kariakoo na kurudi katika maeneo ambayo wamepangiwa, na maeneo hayo inasemekana kuwa ni maeneo ya Machinga Complex. So leo ndo zoezi hilo limefanyika la kuwaondoa wafanyabiashara hao wadogo aina ya machinga. So hapa tumebahatika kukutana na wafanyabiashara ambapo wamezungumza kuhusiana na kile ambacho wao wanakiona kuhusiana na agizo hilo ambalo limetolewa, na wao pia jinsi ambavyo wameridhia kwa mioyo yao kwamba wameamua kuhama, wameridhika kwa moyo mmoja kwamba wanahama, wanahamia kwenye maeneo ambayo yamepangwa. Wasikilize hapa wafanyabiashara hao wadogo aina ya machinga wakizungumza ama wakitoa ya moyoni mwao pamoja na maridhiano yao kwamba wameridhia kuhama katika maeneo hayo ambayo sio stahiki katika kufanya biashara.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa, ameonyesha ushirikiano mkubwa kwetu na hata taratibu za kupata maeneo. Mara kwanza tulikuwa tunasumbuka kupata maeneo ndani ya Machinga Complex, lakini baada ya mkuu wa mkoa mwenyewe kulisimamia hilo na kweli tukafuatana naye na kaenda kutukabidhi maeneo. Tunachowasihi wa machinga wote wanaofanya biashara maeneo ya mwendokasi, maeneo hatarishi, tunawaomba kuanzia leo hii, kama wewe ulikuwa unafanya biashara mwendokasi, umeenda machinga hujapata eneo, fika ofisi ya wamachinga Kariakoo, watakwenda watakupa maelekezo na utatoka na kiongozi ataenda kukabidhi maeneo hayo. Kwa maana maeneo haya rasmi hairuhusiwi kufanya biashara. Na kikubwa tunaiomba serikali, kwa sababu haya maeneo yalikuwa yanalindwa. Ukiacha hivi hivi haya maeneo at least tunaweza kuzalisha machinga tena mwingine mpya. Tunaiomba serikali kwa haya maeneo ipate ulinzi ya kuyalinda haya maeneo ili watembee kwa miguu watembee na mambo mengine yawe yanaendelea ndani ya mitaa yetu ya Kariakoo.
Kwa maeneo haya ya mwendo kasi, sisi wenyewe tumelizia kuondoka kwa utaratibu na kwenda kwenye maeneo ambayo hayo tumepangiwa na serikali yetu kwa ajili ya kufanya biashara zetu. Kilichofanyika usiku ni kitu kizuri, wamekuja wametoa meza zetu, hazikuwa na biashara kwa sababu walishatutangazia muda mrefu na tulikuwa tunasubiri tarehe 30 ifike. Tarehe 30 imefika, wamekuja kufanya kazi yao. Isipokuwa tu sasa hivi tunaelekea kwenye ofisi zetu kama walivyotuambia kwamba nafasi zipo ili waende wakatugee maeneo ya kufanyia biashara. Hatuna shida na serikali na zoezi tumelipokea vizuri na kwa utaratibu, na tunamkubali Mheshimiwa Rais kwa kutuamrisha tuendelee kufanya biashara.
Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.